Kisha utakuwa ni mwenye kutangaziwa biashara yako. Kwa hiyo tu ni kwamba kubwa zaidi ni kuwafahamisha maendeleo ya Masjid Songea TV jinsi ambavyo inavyoendelea. Zaidi hakuna tatizo, tupo kwa lolote lile, ushauri, maoni na kadhalika, wala usione tabu. Muda wa kuwa ushauri huo, maoni hayo, maswali hayo ni kwa ajili ya kuupeleka mbele Uislamu. Ama baada ya hayo, leo khatibu wetu atakuwa ni Ustadh Ismail bin Said ambaye yeye ni mwenyekiti wa jumuiya ya Maalbino Tanzania, mwenyekiti wa jumuiya ya watu wenye ulemavu wa maalbino Tanzania. Kwa hiyo mwenyekiti wao leo ndiye atakayekuwa ndiyo khatibu wetu hapa, na mada yake inasema ya kwamba umuhimu wa shukurani pamoja na subira, umuhimu wa shukurani pamoja na subira. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafuata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Innahu adda al-amanata wa balagha ar-risalata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta wa kashafa fihi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. Wa salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min 'adhabin nar. Ikhwata al-islam wal iman, awalan usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Awali yote nakuhusieni pamoja Yangu kumcha Allah kiuhaki na ukweli wa kumcha, kwani wamefanikiwa wale ambao wenye kumcha Allah, wamefanikiwa katika maisha haya ya dunia, na bila shaka watakuwa wamefanikiwa akhera baada ya kuondoka katika maisha haya ya dunia. Na kumcha Allah maana yake ni kuyafuata yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala ametuamrisha na kujiweka mbali na makatazo yake. Kuyafuata yale yote ambayo aliyokuja nayo na kutuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kujiweka mbali na yale ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam ametukataza. Kukaa katika vikazi ambavyo Allah tabaraka wa taala anaviridhia na kujiweka mbali na vikazi ambavyo Allah tabaraka wa taala anavichukia. Na kwa maana nyingine ya uchamungu ni kama aliposema Imam Ali karamallahu wajha, ni khawfun min aljalil, ni mtu kuwa na hofu na Mola wake. Isma'u ayuha almu'minun, tegeni masikio enyi ndugu waumini, ila qauli Maulana tabaraka wa taala, kulisikiliza neno la Mola wetu aliyokuwa mtukufu, fi Qur'ani al-Karim, alilolisema ndani ya Qur'ani tukufu, wa huwa yunadi, Allah akiwa ananadi kuwanadia waja wake. Qal, Mwenyezi Mungu amesema, fadhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun, nikumbukeni nami nitawakumbuka, na nishukuruni na wala msije mkanikufuru. Ya ayuha alladhina amanu stainu bisabri wassalah, enyi ambao mlioamini shikamaneni na subra, kuweni karibu na subra pamoja na swala. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wenye kusubiri. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuhimize kuwa karibu na yeye? Na kwa nini Mwenyezi Mungu atuhimize juu ya kushukuru? Anasema wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache sana katika waja wangu wenye kushukuru. Wengi wao hawako karibu na Allah tabaraka wa taala, na wengine wao hawapo katika ibada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, na wengine wao hawana subra, hawana uvumilivu na wala hawana unyenyekevu juu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah anawapenda zaidi wale ambao waliokuwa karibu na yeye, ili naye awe karibu nao. Lakini Allah anawapenda zaidi wale ambao wenye kushukuru na si wenye kukufuru. Lakini pia anawapenda zaidi wale ambao waliokuwa na subra na uvumilivu na hali ya unyenyekevu pindi wanapokutwa na mitihani na changamoto zozote zinazokuta katika maisha yao. Ayuha almu'minun, enyi ndugu waumini, jambo la kumshukuru Allah tabaraka wa taala ni jambo moja kubwa sana, ingawa wengi hatulifahamu. Wengi wetu tumezama katika kukufuru na si kushukuru, lakini Allah tabaraka wa taala anawapenda sana, anawathamini sana, anawajali sana wale ambao wenye kumshukuru, lakini anawachukia wale ambao wenye kumkufuru. Mitihani kwetu sisi ni jambo la kawaida, na hii ni hali ya kila mwanadamu kukutwa na mitihani na changamoto za maisha. Lakini kila unachokutana nacho, jaribu kumshukuru sana Wenye kujisahau, wengi wetu tunakuwa ni wenye kufurahi, wengi wetu tunakuwa ni watu ambao wenye kurilaksi katika maisha ya kidunia, lakini haturudi katika shukurani kwa yule ambaye aliyetupa, haturudi katika ibada kumthamini yule ambaye aliyetupa. Lakini pindi ambapo Allah tabaraka wa taala anapochukua kile ambacho alichotupa, wengi wetu tunaingia katika kufuru na kusononeka. Tumesahau kabisa kama kile tulichokuwa nacho kwa wakati ule si cha kwetu, bali ni cha mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Hakika ya mwanadamu Allah tabaraka wa taala anapomjalia riziki, basi wengi wao wanakuwa ni watu wenye kufurahi, lakini pindi Allah anapoichukua ile riziki, wengi wetu tunabakia ni watu wenye kusononeka. Fadhkuruni adhkurukum, Allah anasema nikumbukeni nami nitawakumbuka. Kuweni karibu na Allah tabaraka wa taala, naye atakuwa karibu na nyinyi. Washkuruni wala takfuruni, na mshukuru na wala usije ukamkufuru. Kutokana na hali zetu za maisha, kutokana na hali zetu tunazopitia katika hali zetu za kibiashara, kutokana na hali zetu tunazozipitia katika hali zetu za kazi, wengi wetu tumebakia ni watu wa kukufuru na si watu wenye kushukuru. Hali hii inatufanya tuingie katika makosa, tunamchukiza sana Allah tabaraka wa taala, ingawa wengi hatufahamu. Hata waja wema waliopita kabla yetu, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun, maisha yao yana mazingatio kama sisi tutakuwa na akili timamu za kutafakari. Wenzetu walipitia mitihani, wenzetu walipitia misukosuko, wenzetu walipitia kila majanga unayoyafahamu, wenzetu walipitia kila njaa, tofauti na hata hii njaa tuliyokuwa nayo sisi leo hii. Lakini maisha yao waliangalia sana kurudi kwa Allah tabaraka wa taala na si kumkufuru Allah tabaraka wa taala. Am hasibtum an tadkhulu aljanna, hivi mnadhani tutaingia peponi kiurahisi tu? Falamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, haikukujieni mifano ya waliopita kabla yenu, massatuhum alba'sa'u wadharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a mata nasrullah ala inna nasrullahi qaribun. Walipata mitihani, walipata mitikisiko, walipata kila aina ya njaa na kila kipindi cha maisha, mpaka ikafika wakati akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ambao waliokuwa nao wakati ule, mataa nasrullah, iko wapi nusra ya Mwenyezi Mungu? Ala inna nasrullahi qaribun. Allah akawaambia subirini, nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu, inakuja. Kwa nini walipata nusra ya Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu wao walikuwa karibu na yeye. Kwa nini walipata nusra ya Allah tabaraka wa taala? Kwa sababu wao walikuwa ni wengi wenye kushukuru na wala walikuwa si wenye kukufuru. Na kwa nini walikuwa nyenyekevu pindi wanapokutwa na mitihani, pindi wanapokutwa na mitikisiko, pindi wanapokutwa na changamoto za maisha? Walanabluwannakum bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashiri as-sabirin. Allah tabaraka wa taala anasema kwa hakika tutakujaribuni kwa mitihani mbalimbali, iwe ni mitihani ya njaa, wabashiri sabirin, wabashirie wale ambao wenye kusubiri. Tena fasbir sabran jamila, subiri subira iliyokuwa njema. Ukiwa ni tajiri unatakiwa umshukuru sana Allah tabaraka wa taala.
Duniani kuonyesha ya kwamba watakuja kuwa matajiri akhera. Wao wanasononeka duniani kwa ufakiri wako, hujui Allah amekuandikia nini. Rudi kwa Allah tabaraka wa taala kama alivyorudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye ndiye anayemiliki kila maisha ya mwanadamu. Ndugu Waislamu, kuna haja ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na maneno mazuri ya kumwambia Allah, ya Rabb, ewe Mola, laqad atmamta dina falaisa fi hajatin ila ziyada, kwa hakika umeikamilisha dini na hakuna haja yoyote ile katika dini hii uliyotuletea. Wa atmamta alaina ni'ma, na ukajalia juu yetu sisi neema, fa ni'matuka la tanqati'u abadan, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu neema zako hazikatiki milele. Waradita lana lislamu dina, na ukajalia juu yetu sisi Uislamu kuwa dini. Kitendo cha sisi kuwa Waislamu inatakiwa tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu inna dina inda Allahi lislam, hakika ya dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na tunawaambia walimwengu ambao hawataki kuufuata Uislamu, ambao hawataki kuamini Uislamu, faman aslama, kwa yule ambaye atakayesilimu akaufuata. I'lamu, tambueni ya kuwa al-izzu kullu al-izzi fi shukri wa ta'ati llah, ukamilifu wa kila aina ya ukamilifu upo kwa wale ambao wenye kushukuru na kumtii Mwenyezi Mungu, na kinyume chake wadhillu kullu dhilli fi ma'siyati llah, wenye kumuasi na kumpinga Mwenyezi Mungu shukurani, na akaongo afanikiwe katika jambo lake, kwa sababu anaona nikisema ukweli sitofanikiwa. Na mwingine kutokana na hali ya maisha, uvumilivu umemshinda, anaona bora akaibe, anaona bora akakabe watu, anaona bora akawe tapeli, alimradi tu apate kukidhi haja zake, apate kukidhi njaa yake na hali yake ya maisha. Subira imemshinda. Na balaa iliyoje, unakuta leo mpaka mama zetu, dada zetu, wengine wa Kiislamu, kutokana na hali ya maisha, subira imewashinda, uvumilivu umewashinda, unakuta watu wanauza miili yao. Wanamama wanatembea mitaani, wanaona bora wakaziniwe na kila mwanaume wamvulie nguo, kila mwanaume alimradi tu apate kukidhi njaa yake, alimradi tu apate kukidhi shida zake, alimradi tu apate kuendesha maisha yake, kwa sababu anaona vile kukaa tu hivi hivi kutawakali kwa Allah, anaona atachelewa, subira imemshinda, uvumilivu umemshinda, shukurani hana, anaona bora akauze mwili wake. Na wengine nao wanaume leo wanataka na wao wakaolewe, yaani mwanaume aende akawe shoga eti kutokana na hali ya maisha. Siku ya Eid al-Fitr wamekamatwa vijana wawili katika mkoa wa Mwanza. Mmoja anaitwa Muhammad. Muhammad ni jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mtaani kwao anafahamika kama Antibudi. Jina la Mtume linachafuliwa. Hivi unaumiaje ukisikia Muhammad eti amekuwa shoga? Anaulizwa, anasema ni Mungu tu mwenyewe, yaani Mungu ndo amenifanya mimi niwe shoga. Mungu gani anayemfanya mja wake mwanaume aende akaolewa na mwanaume mwenziwe? Na mwingine naye anaitwa Hussein, miongoni mwa wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaulizwa, wewe Hussein, kwa nini umekuwa shoga? Anasema kutokana na hali ya maisha, hali yangu imekuwa ngumu, sioni, sina kazi mimi, sioni cha kufanya, ndio umekuwa hivyo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Usikum maratan thaniya bitaqwa.
Waumini, na kuhusieni kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume amefuzu tena kufuzu kuliko kuwa kukubwa. Ndugu zangu Waislamu, tufanyeni yaliyokuwa mazuri yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha jamilun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbu jamal, na anapenda mambo mazuri. Tuachane na mambo mabaya, tuachane na maasi, tuwe ni wenye kushukuru kutokana na hali zetu, na wala tusiwe ni wenye kukufuru. Njaa zetu zisitupeleke kubaya, shida zetu zisitupeleke kubaya, matatizo yetu yasitupeleke kubaya. Kila tunachokutana nacho tunabidi turudi kwa Allah tabaraka wa taala. Innaka ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu bihim yatawakkalun. Waumini wa kweli ni wale ambao kwa Mola wao wanategemea. Haiwezekani kuona maadili leo yanaporomoka kisa hali za maisha. Haiwezekani kuona machafu yanakithiri kisa hali za maisha. Masiku machache ulifanyika mkutano kule Uganda. Mkutano ulikuwa ni wa wanawake. Anasimama mwanamke mmoja anaitwa Sauda. Sauda ni miongoni mwa wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sauda binti Zamaa. Amesimama Sauda analalamika, anasema kwa nini tunaonewa? Kwa nini na sisi hatupewi haki ya usawa kwa usawa? Ni bora tu kila mwanamke naye akawa na haki ya kuolewa na mwanaume zaidi ya mmoja. Kama wanaume wanaoa wanawake zaidi ya mmoja, wengine wanakuwa na wake wanne, kwa nini na sisi tusiolewe hata na wanaume wanne? Dunia inakwenda wapi? Ulimwengu unakwenda wapi? Hii yote ni kwa sababu ya kukosa shukurani. Hii yote ni kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Hii yote ni kwa sababu ya kukosa subra. Hii yote ni kwa sababu ya kukosa unyenyekevu kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo kila mmoja ana haki ya kujitathmini, kila mmoja ana haki ya kujichunguza na kujichunga na kuwachunga watoto wetu kutokana na mazingira tunayoishi. Sasa hivi dunia imeharibika. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah, yeyote yule asiyejua kushukuru watu, yeyote yule asiyejua kusema asante kwa watu pindi anapofanyiwa jambo jema, basi hawezi hata kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Wa man la yarham la yurham, na yule yeyote ambaye arehemu ndugu zake, hajali ndugu zake, hasaidii ndugu zake, hususan wale ambao wana mahitaji maalum, wenye shida, mtu akana nacho hataki kusaidia, basi Allah tabaraka wa taala na yeye hatakurehemu na wala hatakukumbuka. Uislamu ni kusaidiana, Uislamu ni kukirimiana, Uislamu ni kupendana. Pindi mwenzako anapokuwa na haja, una haki ya kumsaidia. Ikisha baada ya hapo, unatakiwa walau umshukuru, ili na wewe upate jaza kwa Allah tabaraka wa taala. Hivyo nami nitumie fursa hii kupitia mimbari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwashukuru nyinyi waumini wa msikiti huu wa Songea kwa wema na ubinadamu na ushirikiano mkubwa mliotupa sisi watu wenye jamii hii. Mara ya kwanza nilisimama hapa katika mimbari hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa khutba nilitoa elimu jinsi ya kuishi na watu wenye ualbino kama hivi, kwa maana hali ya unyanyapaa, ukatili, mauaji, saratani ya ngozi na kadhalika. Bado tunaendelea kuwasihi ndugu zetu, endeleeni kukemea vitendo vya ukatili. Watu wasiokuwa na imani bado wanatuimba. Mwezi wa Ramadhani, tena ilikuwa ni mwezi 26, siku ya Lailatul Qadr, ndugu yetu mmoja katika mkoa wa Pwani alikuwa anakwenda katika mkesha wa Lailatul Qadr. Watu wasiokuwa na imani wamemuinda ndugu yetu yule, Na tuishini kwa kusaidiana. Lakini pia mlitusaidia juu ya saratani ya ngozi. Watu wenye hali hii, gonjwa letu kubwa ni saratani ya ngozi. Na mimi nilikuja hapa mkanisaidia wakati nikienda katika hospitali ya KCMC Moshi Kilimanjaro. Wallahi Mwenyezi Mungu amenisaidia mpaka leo ni mzima. Lakini nataka niwaambie Waislamu, usiombe ukaumwa, usiombe ukaenda hospitali. Wallahi utakuta watu wanaumwa hata zaidi ya wewe. Yaani wewe unaweza ukasema huumwi kitu. Nimekutana na mtoto wa miaka 9 amehifadhi Qur'ani juzuu 3. Babake mzazi amemkataa. Angalieni watu waliokosa shukrani. Mtu kataa mtoto kamkataa, anasema mimi sina mtoto zeruzeru. Mama yake amefariki, anaishi kama yatima. Mtoto macho yameoza, pua zimeoza, masikio yameoza, anatoa wadudu katika mwili wake. Sikiliza maneno unayosema, anasema bora nife kuliko niishi katika dunia, siwezi kuishi katika hali hii. Ni maneno yenye kuumiza sana. Allah anasema ombeni umri mrefu wenye manufaa, lakini mtu anaomba kufa, tena mtoto mdogo anaomba kufa kwa sababu anaona ni mateso anayoyapitia. Wallahi niliweka ahadi ya kumsaidia, nikasema laiti kama mimi Waislamu wamenisaidia na nikatoka hapa nikiwa salama, siwezi kukubali kumwacha mtoto huyu, ndugu yangu huyu, eti anakufa hapa au anaangamia hapa, hali ya kuwa uwezo wa kumsaidia tunao. Nashukuru viongozi wa dini kwa kunipa kibali cha kutembea baadhi ya misikiti, lengo kumsaidia mtoto huyu. Shilingi zinazotakiwa pale ni 1,100,000, mpaka sasa hivi tuna 400,000. Utahesabu mwenyewe bado shilingi ngapi? Leo nimesimama katika mimba hii, namwambia Allah, shuhudia jambo hili, nimelisema kwa Waislamu wanaojua nini maana ya maradhi, wanaojua nini maana ya utu, wanajua nini maana ya kuugua, na ndio maana hata wao hawaombi kuumwa, wanaweza kutusaidia katika jambo hili. Yupo mtu mmoja ana uwezo wa kutusaidia, au wote waliokuwa hapa wana uwezo wa kutusaidia. Lengo tumalize hii ishu ya huyu kijana, na Mwenyezi Mungu kila atakayeshiriki jambo hili kwa uwezo wake, atakayeshiriki jambo hili kwa shilingi yake, atakayeshiriki jambo hili kwa upendo wake na ukarimu, Allah tabaraka wa taala mfungulie katika riziki zake, mnyoshee katika maisha yake na umjalie kila lililokuwa la kheri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amir al-mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Umar bin al-Khattab wa Uthman bin Affan wa Ali bin Abi Talib. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa qim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin wa ansur juyush al-muslimin fi mashariki al-ard wa magharibiha ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ashfi mardana al-muslimin, Allahumma ashfi mardana al-muslimin. La ilaha illa anta al-ghawth al-ghawth, sallimna min al-bala'i ya rabbi. La ilaha illa anta al-ghawth al-ghawth, sallimna min al-bala'i ya rabbi. Birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya dhal jalali wal ikram, birahmatika ya aziz al-ghaffar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم وعلى نعمه يزدكم. سيذكر الله أكبر الله على ما تصنعون وأقم الصلاة.
Allahu akbar, la ilaha illallah.
Sawu sufufakum istaqimu wa'tadilu. Uislamu tunyoshe safu sawasawa na tukumbuke kuzima simu zetu inshallah. Allahu akbar. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Walemavu wa hili sana na linahitaji huruma na ushirikiano. Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islam, awali zenu na natambua muda wenu, lakini kwa hili ambalo tutashiriki hapa kwa muda mchache, takriban dakika hata 15, inshallah Allah tabaraka wa taala atakujalieni kila la kheri. Na nikuombeni tu kwa yule ambaye atakuwa amejaliwa jambo hili, twendeni awamu kwa awamu, tabaraka wa taala aweze kumkidhia haja yake na mahitaji yake ambayo yanamsibu katika maisha yake. Hivyo ni kuombeni kabla ya yote tukarimu wenu, kila atakayeshiriki hili jambo Mwenyezi Mungu amfungulie kila la kheri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Waislamu, naombeni shilingi milioni 1, hata Waislamu hapa mbele inshallah. Shilingi 1,400,000. Hivyo ni waombe Waislamu, aliyeguswa hili jambo kwa huruma yake na upendo wake, anajua nini 1,400,000 kuishi katika jambo hilo. Hivyo nakuombeni sana tupate shilingi 1,400,000 kwa ajili ya kulikidhi hili jambo, na kila atakayeshiriki katika jambo hili Allah tabaraka wa 10,000, alafu wafuate ni 5,000, 2,000 mpaka 1,000 mpaka 200 kwa ajili ya kulikidhi jambo hili. Allah tabaraka wa taala atakufungulieni katika mambo yenu. Kila mmoja aliyejaliwa inshallah afike hapo kwa sadaka yake, tupate shilingi 1,400,000. Jazakallahu khair. Kila atakayeshiriki katika jambo hili kwa upendo wake afike hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atakufungulia tena dua iliyokuwa kubwa sana, ili Mwenyezi Mungu akufungulie katika jambo lako, tupate shilingi 1,400,000. Wallahi tunahangaika sana, lakini Mwenyezi Mungu ndo anaijua katika hali hii. Lakini wapo Waislamu wakarimu, wapo Waislamu wenye kujua nini maana ya utu. Hebu fikiria mtu baba yake mzazi amemkataa, mama yake amefariki, lakini mapenzi wako wapi wenye kuweza kumsaidia kijana huyu? Sisi pamoja na nyinyi ambao tuna haki ya kufanya jambo hili, inshallah Mwenyezi Mungu anakuangalieni kwa jicho la huruma. Kila atakayejaliwa katika hili jambo afike hapa mbele, hata kama uko nje, wallahi ingia ndani, alafu njoo ushiriki katika hili jambo. Mwenyezi Mungu atakufungulia kila lililokuwa la kheri. Hata kama uko nje, fika hapa ndani inshallah tupate shilingi 1,400,000 kwa ajili ya kulikidhi hili jambo. Na kama kuna mtu anasema mimi nitaitoa hii pesa kwa uwezo wako ambao Allah amekujalia, wallahi Mwenyezi Mungu anakuona. Fika hapa inshallah kwa sadaka yako Mwenyezi Mungu atakufungulia. Waumini wa msikiti huu ni watu wakarimu sana. Waumini wa msikiti huu ni watu wenye kujua nini thamani ya mtu na mtu. Fika hapa inshallah, hata kama uko huko juu, fika hapa kwa ajili ya kulifanyia kazi hili jambo. Mwenyezi Mungu inshallah atakufungulia kila lililokuwa la kheri. Wallahi tunapitia katika hali ngumu sana. Ningekuonyesha picha hapa, lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekataza hata kuonyesha vitu kama hivyo. Haiwezekani kumuonyesha mtu ameoza, wallahi ana macho yake yanatoa wadudu, yanatoa mafunza, yanatoa mausaa, alafu wewe unamuonyesha katika mazingira kama haya, wallahi inakuwa ni aibu sana. Lakini ridhika na hilo, ila kama unataka vibali, unataka kila kitu viko hapa. Tunafanya hivi vitu kisheria kwa ajili ya kusaidiana. Wallahi tukipata shilingi 1,400,000 kwa ajili ya hili jambo, Mwenyezi Mungu atakufungulieni katika riziki zenu. Mwenyezi Mungu atakuondosheeni katika kila kinachokusibu katika majambo yako. Kama ni kibaya basi Mwenyezi Mungu atakiondosha, na kama riziki zako Mwenyezi Mungu atakufungulia, na kama mahitaji yako basi Mwenyezi Mungu atakulipa. Hata ukiwa na shilingi 500, 200, 5,000, 1000, fika hapa. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Tabuki, wenye kujua thamani ya kutoa, mtu alipeleka mpaka kokwa ya tende kwa Mtume Muhammad. Kokwa ya tende mtu anaipeleka kwa Mtume Muhammad, anamwambia ya Rasulullah, mimi sina cha kutoa, lakini nina kokwa ya tende hii hapa, lengo tu na mimi niingie katika watoaji. Wallahi tufanyieni ikramu Waislamu, kila mmoja aliyeguswa na jambo hili kwa huruma zenu na mapenzi makubwa mliokuwa nayo. Shilingi 1,400,000 kwa watu tuliokuwa hapa, tuna uwezo wa kuimaliza hii pesa, ili ikiwezekana tusisimame msikiti mwingine wowote kwenda kulisema jambo hili. Hapa msikiti wa Songea ndio tuwe tumelimaliza jambo hili.
Na Mwenyezi Mungu atakujalieni kila la kheri kwa kila atakayeshiriki katika hili jambo. Na kuombeni sana watukufu wa Islamu, kwa ukarimu wenu, kwa upendo wenu, kwa mapenzi makubwa mliokuwa nayo, Allah tabaraka wa taala anakuoneni. Kwa mapenzi makubwa mliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anawaona. Hata kama uko juu huko, shuka Muislamu, fika hapa uje ushiriki katika hili jambo. Uko nje huko, hebu angalia, mlinisaidia mimi nikapona, leo nimesimama hapa nazungumza na nyinyi, alafu kijana yuko pale anaoza. Hivi mimi si nitakuwa masulu mbele ya Allah? Na nyinyi Waislamu, hakuna hata mtu mmoja anayeomba kuugua hapa, hakuna hata mtu mmoja. Mwenyezi Mungu anasema ombeni afya, ombeni uzima na ombeni uhai mrefu wenye manufaa. Lakini mtu anaumwa, ameoza, wallahi haangaliki, alafu anaomba kufa. Bora afe tu, baba hana kamkataa, mama amefariki, familia haina uwezo, anaishi kama mateka. Allah atakwenda kutuuliza sisi, wallahi tutaulizwa kama hatukoshiriki vizuri katika hili jambo. Lakini Waislamu wakazalendo wapo, wakarimu wapo, wenye mapenzi ya dhati wapo. Wallahi katika hili jambo Mwenyezi Mungu atakujalieni kila la kheri. Kila hatua moja Muislamu fika hapa. Shilingi 1,400,000 haiwezi ikatushinda Waislamu, kwa sisi wote tulioswali Ijumaa katika msikiti huu. Kama tuna mapenzi ya dhati ya kusaidiana, wallahi tuna uwezo wa kukirimiana. Na kuombeni sana watukufu wa Islamu, kama kuna mtu anasema mimi nitatoa yote kwa ajili ya kulikidhi hili jambo, mimi nitakushukuru sana. Najua wapo wenye mapenzi haya na wanajua nini thamani ya kusaidia, na anajua kwamba ipo siku Allah atakwenda kumlipa. Kama mtu kalipwa kwa kokwa ya tende, kwa nini Allah asikulipe kwa 1,400,000? Wallahi najua mpo hapa, una uwezo wa kutuona na ukatusaidia katika hili jambo. Fika hapa Muislamu, fika hapa. Imamu, ningekuomba ile begi ile pale, samahani, ile pale. Fika hapa Muislamu, Mwenyezi Mungu atakujalia kila la kheri. Hebu toa ile picha Sheikh, ni bora ukaionyesha watu wapate kuiona. Sheikh anasema hapana, bora tuiache bwana. Maana ili mtu mwingine apate kuamini bora umuonyeshe. Lakini Sheikh anasema hapana, tuiache tu. Lakini tufanyeni hivyo inshallah, Mwenyezi Mungu atakujalieni kila la kheri. Wallahi tusomeni Alam Nashraha nyingine kwa kila mtu mmoja aliyekuja hapa kwa hatua yake moja. Inshallah Mwenyezi Mungu amfungulie katika mambo yake, tusemeni amin. Mwenyezi Mungu amkunjulie katika riziki zake, tusemeni amin. Mwenyezi Mungu amtilie baraka katika kitumo chake, tusemeni amin. Na kama bado hujafika, itilie nia kabisa kwa sura hii nitakayoisoma hapa, basi Mwenyezi Mungu katika dhiki wallahi akupe faraja, katika maisha yako ya unyonge Mwenyezi Mungu akupe uwezo kwa baraka zake na imani yake na utukufu wake ya Rabbil Alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi yanqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ya Rabb, waja wako hawa wameuona uzito wa jambo hili, wameona ukubwa wa jambo hili, na wameona jinsi gani ya kunusuru maisha ya huyu kijana na wengineo wenye hali kama hii. Ya Rabbi, kila aliyeshiriki katika hili jambo na wanaokuja kushiriki kwa hivi sasa, Mwenyezi Mungu wote wafungulie katika mambo yao. Mwenyezi Mungu atilie baraka katika riziki zao. Mwenyezi Mungu anyoshee katika maisha yao. Mwenyezi Mungu tuondoshee mitihani. Mwenyezi Mungu tuondoshee mabalaa. Mwenyezi Mungu tuondoshee dhiki. Mwenyezi Mungu tuondoshee shida. Mwenyezi Mungu tuondoshee kila baya linalotusibu katika maisha yetu. Wallahi ni kazi kubwa. Shekhe, fikiria pale ambapo wewe unaumwa tu katika mwili wako na kidonda. Hebu fikiria kile kidonda cha kawaida tu, alafu Mungu akupe kansa, unafikiri utakuwa katika mazingira gani? Kile kidonda cha kawaida fikiria kikae katika mwili wako, alafu Allah akupe kansa, gonjwa ambalo wallahi mionzi ile mionzi kuchoma tu ile mionzi shekhe ni shilingi 200,000. Mionzi ile ya maji ya sindano ni shilingi 200,000, bado ile ya kubabua katika ngozi. Hebu fikiria unaishi katika mazingira gani? Ni mtihani tena ni mtihani tena ni mtihani wa hali ya juu. Lakini sisi leo tunahangaika. Hata mimi hapa mnavyoniona hivi hivi nilivyo hivi, kama sikujichunga, kama sikupaka yale mafuta maalumu, ile dawa maalumu ya ngozi, Na kama sikujichunga katika kuvaa mavazi yenye kunikinga na jua, mwisho wa siku mnakuja kukuta hii ngozi yote imeharibika, yote imeharibika, haiangaliki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ngozi hii haitaki jua kabisa. Yaani lile jua unavyoliona kwetu sisi ni mtihani, tena ni mtihani, tena ni mtihani mkubwa sana. Sasa hebu fikiria unaishi katika mazingira gani? Na roshi ile dawa moja ya ngozi hii ya mchana inauzwa shilingi 37,000. 37 shekhe. Hiyo ni ya mchana tu, sijakwambia ya usiku. Shekhe, inauzwa shilingi 60,000. Ukiunganisha unapata laki kasoro shilingi 3,000. Hivi albino mwenye hali ya chini, masikini kama mimi, ana uwezo wa kuishi? Tena dawa yenyewe haifiki hata hapa, yani ni ndogo tu kama unavyoiona tiubu ya kukamua. Wallahi ni mtihani sana. Waislamu, tufanyieni ikramu, tusaidie hili jambo. Shilingi 1,400,000 wallahi tutaipata katika msikiti huu, na Mwenyezi Mungu atakujalieni kila la kheri. Kila atakayeshiriki hili jambo au akasema mimi nitaimalizia hii yote kwa kujua thawabu, kwa kujua fadhila, kwa kujua ubora na kwa kujua thamani kwamba Allah atakulipa kwa siku moja utakayokwenda akhira, na ukaja ukaambiwa, shekhe, wewe ulimsaidia mnyonge bwana, ulimsaidia fukara ambaye alikuwa na mahitaji katika mwili wake,